Bana, ni kama Zailisa pamoja na Haji Manara kwa hivi sasa basi wamejipata, kwa sababu kipindi cha nyuma Zailisa sidhani kama kuna mtu angeweza kwenda kumuogesha kwenye jakuzi huko Zanzibar na huko akiwa wana enjoy kipindi chao cha wapenda nao. Itambulike kwamba Zailisa pamoja na Haji Manara, Haji Manara aliweza kumkwapua aliyekuwa ex wake Zailisa ambaye ni Dulla Makabila. Sasa mpaka kwa hivi sasa tunavyoona basi hizi mbingabenga za uandishi wa kwake Dulla Makabila yanasababishwa na penzi lake ili ambalo alikuwa analichezea. Mwisho wa siku Zailisa amefungua mlango, kamfungulia mzee wa watu. Mzee wa watu sasa hivi anajilia bila hata kugugumia kitu jambo lolote lile. Japokuwa Dulla Makabila hawezi kumwacha hivi hivi, usumbufu bado huko pale pale. Sasa hivi anaoga kwenye jakuzi, mapenzi mubashara kwake Zailisa. Yeye kwa upande wake anaona kabisa haya ndo maisha ambayo alikuwa anatakiwa aishi, bado tu kumzalia mzee huyu, yani Haji Manara. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio walikuwa wanatokea huko Zenji ambako basi Zailisa pamoja na mpenzi wake Haji Manara wana enjoy penzi lao katika kipindi hichi. Bata batani, kuku akae pembeni, kwa sababu ndo kipindi ambacho ni cha wapendanao. Wapendanao ni wakina nani? Ndio hawa sasa. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Dondosha comment yako tuambie. Je, unafikiri kwamba Zailisa kwa hivi sasa ndio anaenjoy maisha, ndio amejipata, au kule alipokuwepo ndio sehemu sahihi? Bana, dondosha comment yako hapo chini utuambie. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.
Happy anniversary babe, more years na umenishtua. Nakupenda mume wangu.
Penda pia, asante, shukrani sana.
You're welcome. Twende ukale upumzike.